Waheshimiwa wadau wa michezo, leo tumekutana hapa kusherehekea na kutambua juhudi, nidhamu, ubunifu na bidii iliyowekwa na wanamichezo wetu, makocha, waamuzi, waandaaji wa mashindano na wadhamini katika kuendeleza michezo katika mkoa wetu wa Pwani. Michezo si burudani pekee, bali ni nyenzo muhimu ya kuimarisha umoja, kujenga afya bora, kuendeleza vipaji na hata kukuza uchumi katika maisha yetu. Ndugu zangu, leo ni siku ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kutoa tuzo. Tunapokwenda kutoa tuzo hizi, naomba tutumie ujumbe huu kwa kila kijana wa kila mpenda michezo kwamba kazi ngumu, nidhamu na kujituma huzaa matunda. Lakini pia washindi wa leo ni kioo cha jamii, ni mfano wa kuigwa kwa vizazi vijavyo. Tunapotoa tuzo hizi, tafsiri yake tunaweka alama kwa vizazi vijavyo. Lakini pia naomba niseme kwa habari ya wadhamini na wafadhili kwamba mchango wenu ni kiungo muhimu cha maendeleo ya michezo. Bila msaada wenu wa kifedha na vifaa, wachezaji wengi wasingeweza kufikia malengo yao. Naomba niwapongeze sana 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 wadau wote, wadhamini na wafadhili kwa kushirikiana kwa manufaa ya mkoa wetu huu wa Pwani. Lakini pia kwa serikali na vyama vya michezo, ni wajibu wetu kuendeleza sera na miundombinu bora ya michezo, kuwekeza kwenye vituo vya kukuza vipaji na kuhakikisha michezo inapata heshima inayostahili ndani ya mkoa wetu. Lakini pia niseme tu hata kwa vijana wetu, michezo ni fursa. Michezo ni daraja linaloweza kukupeleka mbali, iwe ni kupata elimu kupitia ufadhili, kuajiriwa na vilabu vya kitaifa na kimataifa, au kuwa balozi wa nchi yako. Lakini kumbukeni pia mafanikio haya huja kwa bidii, nidhamu na kujiepusha na tabia zisizofaa. Hivi karibuni tu tumeona namna ambavyo chama chetu cha soka mkoa wa Pwani COREFA waliweza kuandaa bonanza ambalo liliweza kumzalisha mchezaji ambaye leo hii tunazungumza yuko klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Ndugu yetu wanamuita Juma Popo. Hii imeonyesha namna ambavyo mkoa wa Pwani mpira unachezwa. Lakini sambamba na hilo, wako vijana sita ambao FIFA waliweza kupita huku na kule ndani ya mkoa wetu, tukatoa vijana sita walioenda kufanyiwa interview, na Mungu ni mwaminifu sana, vijana wale wanaendelea na yako mambo mazuri kabisa ambayo sisi kama wanapwani tunastahili kujivunia kwa sababu mpira unachezwa.
Kitu kimoja. Leo mtu ametoka Kisarawe, Mwalimu Madega, ametoka mtu Rufiji, Moba, ametoka mtu Ikwiriri, kote wamekuja, tumekuja kukusanyika hapa kwa ajili ya kufanya mambo yetu ya mpira. Na mimi nataka niwaombe watu wa mpira, msiishi kwa kutegemea mtu. Sisi tuishi kwa utaratibu wetu Mourinho ambao tulizoea kuishi siku zote. Mwalimu Jeni, mpira una nguvu. Toka hapo nje, ongea habari ya Yesu Kristo, hata hawakuelewi. Ongea habari ya Mtume Muhammad, lakini ongea habari ya Ahoua ama Pacome, atasimama kila mtu, we bwana usituzengue hapa hivi na hivi na hivi na hivi, kwa sababu mpira una nguvu zake. Kwa sisi watu wa mpira tukikusanyika hivi tukafanya mambo yetu, tutafika mbali. Kuna watu wanafikiri bila wao sisi mambo yetu hatutafanya. Mpira upo tu, mpira upo na utaendelea kuwepo, ila sisi tunatakiwa tuunganike, tusijitetee habari ya bajeti. Shungu, bajeti hela ziko wapi? Sasa Kidodi mimi nagombana na waamuzi, Wanasema bwana, naambia hapana. Wanasema mwenyekiti, wewe unatupaje sisi shilingi 5,000 sijui nini na nini. Naambia mnazungumza nini? Kwani ile timu inayocheza pale ya Mwananugali wanapata wapi hela? Waamuzi lazima mjitolee, msaidie. Tukiweza kuchezesha mpira, watu wakiona tunacheza, tunapata bingwa halali, Morini watainvest pesa, watu watakuja kutusaidia. Sasa unakuwa sehemu ya kulalamika, itawezekana? Kwa hiyo ombi langu kwenu, kabla mgeni rasmi hajaja, kila mtu kwenye nafasi yake afanye kazi yake. Kila mtu kwenye nafasi yake afanye kazi yake.